Hao, haleluya. Eti mtumishi wa Mungu Ezekieli alipokuwa anaenda kukufa akatumiwa ujumbe, lakini akakumbusha Mungu yale alikuwa ametenda. Haleluya. Leo mkumbushe Mungu. Hii uimbaji unaimba hapa.
Bwana asifiwe. Asifiwe. Mi bedhaa nimeona ushuhuda. Kuna mtu wangu fulani alikuwa ananichukia, jana akanisalimia.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa. Mbarikiwe na Mungu. Hata mimi nimeona Mungu, kijana wangu anaendelea vizuri na ninajua atakuja hapa.
Makofi mazuri kwa Bwana. Hayo ni makofi. Hiyo makofi ni
God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Mi naitwa Wambui. Yangu ni kushukuru Mungu nimemaliza attachment. Nilipata kwa ugumu lakini Mungu amejionyesha. Nashukuru Mungu. Nashukuru pia babangu alikuwa afanye surgery. Sahii anaendaenda kazi, though sijamuuliza kuhusu hiyo, lakini sahii ako at least ako sawa. Sijamuuliza hiyo.
Haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana.
The name of the living God.
Amen.
Kwa majina naitwa John Maker, kutoka Yesu ni Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Bwana amenilinda. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord. Praise the name of the living God. Kwa majina naitwa John Maker, nimeokoka Yesu ni Bwana. Yesu amenilinda wiki mzima mpaka siku ya leo. Praise the Lord. Huwa mimi nikiandaa kanisa mimi nakuanga tayari. Sijui kama nakuanga tayari kupokea neno la Mungu. Praise the Lord. Huwa nikiingianga nyumba la Mungu huwa mimi nanyenyekea. Praise the Lord.
Amen.
Huwa Mungu ananipatianga neno. Na akinipatia neno katika kitabu chake lazima nisome. Praise the Lord. Wakati nilikuwa nimeingia hapa hivi, sijui Mungu alikuwa ananizungumzia. Ni kama Mungu alikuwa ananiambia watu ama kubali kuwa mfinyanzi. Praise the Lord. Kwa kubali ufinywe na neno la Mungu. Praise the Lord. Mimi huwa nikienda hata nikienda mahali yote ile, mimi huwa najishusha chini. Na hapo ndio Mungu anapitianga mtu. Praise the Lord. Mungu alikuwa anazungumzia pale, kubali kuwa ufinywe ama uwe mfinyanzi. Praise the Lord. Ufinywe. Kubali ufinywe. Mungu ataonekana juu yako. Praise the Lord. Asubuhi ya leo nimekuja na watoto wangu wawili. Praise the Lord. Kwa naomba wasimame. Hao wasichana ni wangu. Huyu, angalia pande hii. Huyu anaitwa Nelly Senetoi na ameokoka, Yesu ni Bwana. Huyu mwingine anaitwa Deborah na Resia Deborah. Hata walikuwa wanamuimbia Mungu hapo. Najua mimi huwa nafundisha watoto kwa sababu Jerusalem inaanzanga huko nyumbani. Mimi watoto nafundishanga bibi yangu, watoto wangu, ambia mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Praise the Lord. Hao ni watoto wadogo lakini hawa wako na ujasiri. Praise the Lord. Sasa leo tumekuja hapa sababu hapa kuna Mungu. Hata tukiwa huko nyumbani kuna wimbo mtumishi wa Mungu alikuwa anaimba ile papa enga papa enga ye musanjo yoge ile donyo. Tunaimbanga na hawa. Praise the Lord. Hata mtu mwingine mdogo bado mimi sijakuja na familia yangu hapa hivi, lakini bado ndakuja.
Kwa sababu hii nyumba ni nyumba ya Mungu, sio ya mtu. Na mimi niko na ujasiri sana. Hata naona vile mimi na pale hata sina aibu, sina nini, kwa sababu najua I'm just serving the living God. Praise the Lord.
Amen.
Na mimi nawapenda wote na Mungu awabariki.
Amen.
Nawapenda watumishi wa Mungu. Mungu awabariki. Amen.
Name is Nelly, I'm born again na nimepona. Nilikuwa na vidonda huku na huku na nimepona, namshukuru Mungu.
Amen.
Haya, namna hii, mguu namna hii, namna hii, twende. Twende namna hii. Twende. Vigelegele kwa Yesu. Namna hii. Twende. Twende. Hey! Hey! Sakata rumba ya Yesu. Wewe. Haya. Twende bwana. Cheza kikwenu. Twende. Ni Kijaluo, ni Kibaluya, ni Kimeru. Twende. Wewe. Twende. Wewe. Sasa ingia hapo. Twende. Ah. Twende. Twende, anapata anachanganyikiwa. Alikuwa ameshika wewe. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ah! Kuja mwanangu. Twende. Kuja. Aya. Aya, twende, twende, twende. Aya. Yeah. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ah! Njoo, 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 twende kwetu sasa. Aya, namna hii. Twende. Fire ni fire, fire. Fire ni fire, fire. Ah, fire. Fire.
Sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana moyo wangu,
Shalala nikalebo shalebo ya la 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 la.
moyo wangu.
Oh, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu.
Sifu Bwana moyo wangu,
Shalala yekelebo shalala.
moyo wangu.
Wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu.
Wewe ni Adonai, wewe Mungu, wewe ni Adonai, wewe Mungu.
Shalala, yeah, shalala, yeah. Wewe ni Adonai, wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu.
Wewe ni Adonai, wewe
Wewe
Yesu,
ni Adonai, wewe Yesu, wewe
Wewe Yesu, wewe ni Adonai, wewe Yesu.
Yakalabosele baba limashele Yesu. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. Haleluya, imba haleluya.
Haleluya, Hosanna.
Shakata labo selelelelelele.
Haleluya, Hosanna.
Lima shakata labo yele bo zinda lima.
Haleluya, Hosanna.
Rakalabo setele baba baba baba.
Haleluya, Hosanna.
Hey, imba.
Haleluya, Hosanna.
Oh, imba.
Haleluya, Hosanna.
Yekelebo salema mama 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 mama.
Haleluya, Hosanna.
Weka mikono yako mbele za Bwana.
Haleluya,
Oh, imba.
Haleluya, Hosanna.
Oh, shalale.
Haleluya, Hosanna.
Oh, shalale.
Haleluya, Hosanna.
Oh, shalale.
Haleluya, Hosanna.
Imba haleluya.
Haleluya, Hosanna.
Imba haleluya.
Haleluya,
Yekelebo shatalabo silalala.
Haleluya,
Imaseketelebo sandalala.
Haleluya,
Yakalabo setelebo sindalima mama. Yakalabo setelebo sindalima mama. Yakalabo setelebo sindalima mama. Yakalabo setelebo zilibayanda. Yaklebo selebo sindalima mama. Yakalabo setelebo sindalima mama. Yakalabo setelebo sandalala. Masaka ma Yesu, tuko mbele zako Bwana. In the mighty name of Jesus Christ. Yalabo setelebo sandala mama. Kila mikono ya maadui, kila nguvu za giza, kila uchawi wa makono meusi, in the mighty name of Jesus, uko chini ya nyayo zetu kwa jina la Yesu. Ewe mkuu wangu wa Misri, tumemshika mateka kwa jina la Yesu. Naachie mali ya kanisa, naachie mali ya watu wa Thailand, naachie mali ya wokovu in the mighty name of Jesus. Kwenye ulimwengu wa kiroho tunaachilia anga ya watu kuokoka. Watoto majinsia wataishia bure, wenye wanaoperate na madawa za kulevya in the mighty name of Jesus. Wengine wamekunywa pombe mpaka wamehangaika, watu wameingia pombeni Bwana, wazee na wamama Bwana, hata wamama wanavuta sigara. Hiyo mapepo kwa jina la Yesu ambayo iko ndani ya anga tunaipiga piga piga, tunapiga hiyo anga kwa jina la Yesu. Hizo maroho tumeshika mateka yakalabosete na Baba, enda mbele zake Bwana, mtu mmoja enda mbele zake Bwana, rakalabosete na Baba. Masaa nyingi unakaa kwa TV, masaa mingi unakaa kwenye radio, masaa mengine unakaa kwenye simu. Weka simu chini na mbele za Bwana, apart from mwenye kamera. Rakalabosete lebozinda, weka kiburi chini, inua mikono, pa sauti yako laposelebo yandelela ribaseketele Baba. Unapombea Bisili, unaombea Christmas na Happy New Year, unasema sitakufa bali nitaishi nitangaze mema ya Bwana. Wengine Bwana mtakatifu, you cover your relatives the blood of Jesus. Wengine wanapoenda kusherehekea Krismasi, damu ya Yesu iwafunike. Enda mbele zake Bwana, my brother, my sister, rakalabose terebozinda limazeleboyandalala. Wacha kuangalia watu na macho yako, enda mbele zake Bwana, my brother, my sister, in the mighty name of Jesus. Laposeleboyandele baba yakalabosetelebozinda limazeketelebosandala baba yakalabosetelebozinda. Tunakamata magonjwa, tunakamata arthritis, tunakamata blood pressure, tunakamata leukemia. Kuna mtu aliye hospitalini Bwana, mama anazaa, anazaa mama, lakini ana nguvu. Mwongezee nguvu ya kuzaa Bwana, in the mighty name of Jesus. Mwingine ameingia hospitali ameambiwa ana mtoto, mwingine ameambiwa ana magonjwa. Hebu waondoke hospitalini Bwana. Wengine wamekamatwa wamewekwa korokoroni, hawana makosa Bwana, waondoe rakalabosinda baba. Wengine wamepelekwa rehabilitation ili Bwana mambo imekuwa mabaya. Wengine ni wadosi, vijana wakunywa maheroin, ma drug abuse, in the mighty name of Jesus.
Risalebo yandalala. Inua mikono juu. Sema my father, my father. Inua mikono juu kabisa. Sema my father, my father.
My Father, my Father, in the name of Jesus,
In the name of Jesus, I shall not die a failure. Inua kabisa mikono. Sema my father, my father. In the name of Jesus, I shall not die a failure.
in the name of Jesus, I shall not die of failure.
Sema sitakufa nimalize vibaya.
Sitakufa nimalize vibaya.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Disemba, Disemba, nisikie neno la Bwana.
Disemba, Disemba, nisikie neno la Bwana.
Wengine wakifariki, mimi sitakufa.
Wengine wakiaga, mimi sitakufa.
Our relatives
My relatives,
tunawafunika na damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
tunawafunika na damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema my family, my family naifunika na damu ya Yesu.
My family, my family, nimefunika na damu kila barabara nitakayopitia, niende na gari kwa jina la Yesu.
Sema kila barabara nitakayopitia niende na gari kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 na ikanene mema.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Lishalibu yangala, shelebo yalala. Hey, yeah, yeah, yeah. Oh.
Kusafisha kabisa.
Yakalabo sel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 e. Likalebo salalala. Weka mikono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitakufa masikini.
Sitakufa maskini.
Inua mikono juu. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Damu yatiririka, damu
Imba damu
damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
yekeleboshale ya la la la,
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari,
damu yatiririka, tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka,
damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
damu ya tiririka. Shelelelelelelele. La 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 la.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Nabadilisha macho yako sasa. Inakuondoka yale macho yalikuwa yanauma sasa. Inaitisha macho ingine. Na inaitisha spares. Inaitisha spare macho in the name of Jesus. I release healing kwa hii macho. I release healing kwa hii macho. I release healing kwa hii macho. I release healing kwa hii macho.
Yes.
I release healing in the name of Jesus. Your parents will never suffer again kukupeleka hospitali.
Yes.
Na achilia uponyaji wa macho. Na achilia uponyaji wa macho.
Kwa jina la Yesu.
Kuja. Huwa unasikiaje macho? Ah?
Chungu.
Sasa hiyo unasikiaje? Ah?
Vizuri.
Nani alikuwa na shida ya macho Jumapili? Ni wewe? Njoo. Iyage, iyage baba, iyage, iyage baba.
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 Shalala. Shalelelelelele. My sister, fungua macho. Ah. How are you?
Unasikiaje macho? Ah?
Macho yangu sasa inaendelea vizuri.
Amen.
Pigia Yesu makofi, ni Yesu tu. It's only Jesus, sio sisi. Amen.
Amen.
Umevaa miwani? Ah. Salimia mtoto, mwambie hata wewe umepona tayari. Mpatie high five. Wacha kumsalimia kama mdoli. Mpatie high five, mwambie kwa jina la Yesu uponyaji tayari. Sema amen.
Amen.
Unasikiaje sasa hii? Umepona kabisa mama. Huyu hakuna hospitali tena hiyo.
Pio kwa jina la Yesu.
Hebu pigie Yesu makofi.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu hataki kusema amen, la tujui ni wapi. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wow. Leta hiyo simu. Umeanza. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie shalom Kenya.
Shalom Kenya.
Mwambie shalom prophet.
Shalom Prophet.
Shalom Finland.
Shalom Finland.
Shalom Kenya.
Shalom Kenya.
Shalom Israel.
Shalom Israel.
Shalom Pastor Sarah.
Shalom Pastor Sarah.
Shalom Reverend Kimando. Shalom Mtumishi Masaku. Shalom my neighbor. Mwambie jirani shalom.
Shalom.
Ukiona anakaa hivi mwambie huku Finland hatukaa hivi hivi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu. Sema amen. Gusa jirani yako mwambie tunaenda mbali kwa jina la Yesu. Ukiona bado anaregarega, mwambie Kibaki ndiye alikuwa anasema watu wanaregarega na hayumo duniani. Tell your neighbor, acha kuregarega. Sema amina. Hello. In the book of Matthew chapter 1 verse chapter 2 inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yule aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kama tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote, waandishi wa watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi, na wakamwambia katika Bethlehemu ya Yuda, Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, na Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kama katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Ongeza makofi na vigelegele. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anajua maandiko hii ambayo iko kwenye Biblia, mstari ni kifungu ni cha pili kuanzia moja, watu wengi wanaijua. Inakwanga inazungumzia about the birth of Jesus Christ. Na leo tunapoendelea na Disemba, Yesu hakuzaliwa Disemba. Watu wengi hawajuangi Yesu alizaliwa lini. Maybe inaweza kuwa hakuzaliwa Disemba. Yesu hakuzaliwa Disemba. Disemba ikifika watu wanamsherehekea Yesu. Unakuwa unafika kama mwezi wa tano tukiendelea, unasikia bado Waislamu wanasherehekea, wana zile sherehe zao za Eid, Waasuria wanasema Idri, sijui Idri Mubarak, sijui wote, lakini Wakristo duniani wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Watu wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Ilifika wakati hiyo time ambayo ilifika, ndani maisha ilikuwa inaendelea. Alikuwa anaitwa Joseph, alikuwa ameoa mwanamke, alikuwa ameoa Maria. Watu wengi leo, sikiliza, Bwana Yesu asifiwe. Leo makanisa zingine huwa zinaabudu Maria, zinasema kwamba ukifika huko tuambie mambo yanavyokwenda, lakini huyo Maria alituzalia Yesu. Leo dunia mzima haiabudu Maria, tunaabudu Yesu kwa sababu Maria alikufa na hakufufuka, lakini Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka kulingana na maandiko. No, Yesu ndio tunayemhubiri leo. Gusa jirani yako, mwambie huyo Yesu aliyekufa na akafufuka ndiye tunayemhubiri leo. Sema amen. Sema amina. Ongeza makofi kwa Yesu, vigelegele, shangwe. Haleluya. Kuna mtu anauliza kwani kunaendaje? Yesu hakuzaliwa Disemba. Hello? Jesus was not born in December. We only tunakuwa tunasherehekea refreshment, tunasherehekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sipigi ndini, lakini Maria sio ndiye anayetuombea. It's only Jesus aliyezaliwa na Maria. Tunaheshimu huyo mama, ni kama leo huwezi dharau mama yako, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaheshimu Maria kupitia the Holy Ghost akatuzalia Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Alitunukiwa the first priority katika wanawake wote duniani. Mungu akaona aweke mimba ndani ya Roho Mtakatifu na akamuweka mimba Maria akazaa Yesu. Jina lake akamwita nani? Emanueli. Halo. Haleluya. God with us. Mungu pamoja na nani?
Nasi.
Nasi. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mimi nilizaliwa, mimi nilikuta mamangu anaenda atumia ikiwai chai. Halo. Nilikuta mamangu akiwa hiyo anakienda hiyo church inaitwaje? Inaitwaje? Atumia eh? Inamaanishaje hiyo? African Inland?
Church.
Atumia ikiwai? Bwana Yesu asifiwe. So mimi nilipata mamangu hapo. Na bado leo she's there. Kama ulisikia nyimbo ilikuwa inaimba, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo kule ndani.
Ni umbwa
Aha. Unasemaje wazee? Aha. Sasa kama hiyo kwaya ilivuma kitambo, my mother alikuwa ndani ya hiyo kwaya wakiimba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikaangalia siku moja nimekaa pale nyuma zile benchi. When I was there, kimzee kimoja kikubwa hivi. Unajua mzee huwa ananitazama kwa TV. Mungu akubariki papa. Najua uliacha, lakini kama ukuacha, ninakuombea Yesu hiyo ishe. Amen. Kumbe wakati tumekaa pale, unajua cigarette. Unajua nilikuwa naona kila wakati anaamka amka anaenda nje. Sasa nashangaa nauliza, huyu baba mbona anaamka mgaga anakienda nje? Nini kiliendelea? What is happening to him? So baadaye siku moja akaamka akaona ni hiyo. Mimi nilikuwa nimekaa mahali. Nikasema leo nitamfuata mzee, nikamfuata pole pole. Halo? Nikamfuata mzee pole pole. Nikamkuta nyuma ya choo. Hapo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ako nyuma ya choo. Kwa upande kwenye engo naona moshi inachomokea hapo. Moshi. Ila kuchungulia na jicho moja namna hii. Mzee makashika hivi niliachia hapo. Hello? Hiyo ndio hiyo, that's the time nilitokaga ya IC. Amen. Wakatumana nikaambiwa Masako rudi. Akatuma vijana rudi. Wamama rudi. Wazee kwani nilirudi? Ndio maana nikajipata Finland. Amina. Haleluya. Na wewe kuna mahali ulitoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa dini wanasemaga ni mama yetu ambaye alituzalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi mkana, hatuwezi sema kuliona namna gani. Amen. Kuna maandiko iko hapa kidogo inasema kwamba hiyo ndio tunamaliza nayo. Inasema kwamba inasema imeenda, where is it? Where is it? It has gone where? It is here. Hallelujah. Inasema kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Amina. Alafu na namba mstari wa 6b inasema kwa kuwa kwako atatoka mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kwangu kutatoka mtawala. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alizaliwa, nyota ya Yesu ilionekana na watu wakubwa, sababu imekuwa ni the King of Kings, ni mfalme wa wafalme amezaliwa. Iliona the whole world, mpaka Herode alikuwa mfalme akaanza kunungunika, anauliza nini ambacho hiki kimetokea? Sababu nyota ya Yesu ilikuwa kubwa duniani, kila mtu akana nyota, hakuna mtu anaga nyota. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anayekudanganya hakuna mtu ana nyota duniani, na mtu akisema kwamba eti wahubiri wanahubiri habari za nyota, tunatoa kwenye Biblia, hatutoe kwenye kamusi. Halo?
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na nyota, na ikizimwa inawashwa, inang'aa tena, unakuwa mtawala kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu, nitatawala.
Tatawala.
Sema amen.
Amen.
Na kama walikuonea mpaka unakaa unasema kwamba sijui maisha yangu itakuwa namna gani, leo ninaachilia roho ya kutawala kama Yesu kwa jina la Yesu. Sema amen. Mama yako wapi? Nilikuambia mtoto wako atakuja kutawala mpaka watashangaa. Huyo atakuja kanisani hapa. Pigie Yesu makofi. Sema amen.
Amen.
Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa na nabii Dr. Lemo Tito, tulikuwa tunafanya mikutano huko Tala, Kangundo. Watu wanatuangalia tu hivyo, wanaona tu mtu ambao tulivutaka bangi, tu mtu ambaye hatueleweki. Ila tulikuwa tumeokoka, lakini shida imetung'aa. Nyota zetu zilikuwa zing'ai, lakini leo hii zinang'ara. Haleluya. Kama nyota ya nabii Tito Lemo inang'aa, na hata yako na ing'ae kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Nyota ya Yesu ilitokea na ikang'aa. Ilipong'aa wewe unamwabudu Yesu. Kwa hivyo nyota yako pia leo na ing'ae kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwanadamu ana nyota ambazo zinafanya kazi katika maisha yake. Nyota ya kwanza iko kwenye uso, ya pili iko ndani, iko kwenye mikono, na ya tatu iko kwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya uso inakuwa ni nyota ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mtu ana nyota ya kibali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa nikisimama kuimba, naangalia, unaona kwamba venye nimesimama hata sisikii kama kuna jambo linatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine hata kama kako na makamasi, kana simama tu, kako na nyota, kanasema, kanaimba nyimbo, pale unaona watu wameshika. Lakini one day, siku moja nikawa najiuliza, nitakuja kumalizia wapi? Nitaendaje? Maisha yatakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wenye wengi hapa wanajiuliza, kuna mtu hapa wengi walio na magonjwa. I thank God kwa sister hapa mwenye tuliombea baba yake Sunday. My brother, kwa msalaba Yesu amesema imekwisha. Nikikuangalia kuna mambo ambayo unayofikiria, lakini Yesu anasema kwamba imekwisha. It is finished.
Done.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Salimia jirani yako, mwambie imekwisha.
Imekwisha.
Mwambie kwa jina la Yesu, nyota yako na ing'ae.
Kwa jina la Yesu. Nyota yako na ing'ae.
Mwambie nyota yako na ing'ae.
Nyota yako na ing'ae.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amina. Siku moja ikakuwa ndo hiyo, maisha ikakuwa hivyo. Then baadaye ni mimi nilikuwa kwa simu kwa Facebook. Kaangalia, sababu tukiwa na prophet tulikuwa tunaongea, akitanda anaenda Tanzania, anahubiri, anarudi, amealikwa mahali, ameenda amefanya huduma na amerudi. So siku moja nilikuwa nimeshika simu nyingine, sio hii na sio hii, ilikuwa ingine kalikuwa kamepasuka pasuka hivi. Sasa kwenye messenger, ukiangalia kwenye messenger hapo, mpaka sijui ugeuze simu namna hii. Ugeuze simu. Unageuza, unabonyeza, unaona na hii yenyewe inajigeuza. Hello? Bwana asifiwe. Kuna watu walipitaga hivyo. Uko na kasimu lakini kenyewe kame crack. Hello? Ukibadilisha geuza hii kenyewe kanajigeuza. Hello? Salimia jirani yako, mwambie kasimu kanajigeuza. Bwana Yesu asifiwe. Sema hiyo shida mimi sitaki kwa jina la Yesu.
Msitaki.
Sema amen.
Amen.
Nimeshika kasimu vizuri kanajigeuza geuza. Sasa nikabahatika kidogo nikabonyeza mahali. Ilipokabonyeza hivi message ikakuja. Tukachat na prophet nikaona Kangundo Power Worship Center. Yaani watu wako wengi, madhabahu kwa smart. Huko kumewekwa vizuri. So that day nikaenda. Nilikuwa na pastor mwingine. Tukaenda. Tukakaa hapo. Prophet aliponiona akafurahia akasema, Masaku, karibu, you are my brother, welcome. Kuangalia hivi nikauliza, prophet kuliendaje? Tukamaliza akaniita. Nikaimba kanyimbo, nyimbo yangu inaitwa Kamote, nikamaliza. Nilipomaliza tukakaa, akaniambia, twende kwa ofisi. Kufika kwa ofisi, nikamuuliza mtumishi kuliendaje? Akaniambia, Masaku, nyota iling'aa. Mwambie jirani yako, Ng'aa. Chala hili basi. Wewe ambao umekuja leo, wacha ukuwa wa kwanza kwenu nyota ing'ae. Sunday nilikuambia kuendesha Mercedes Benz. Jana nilikuwa nikibeba vyombo nikikuja, nilikuwa nimepewa na pika fulani hivi kutoka pale Shalom mpaka kuja Kitengela. Then dereva, hani magari yanapita tu, magari yanapita tu. Nikaangalia dereva nikamwambia cheki hiyo ndinga inapita. Ni gani? Nikamwangalia akamwambia hii ni BMW. Hello? Mimi nataka waseme kwamba kwenu mko na mapepo ama nyinyi mko na majini. Nyote ikisha ng'aa hakuna kitu hawatasema. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyota iking'aa hivi hakuna kitu hawatasema, utakuwa mtawala kwa jina la Yesu. Inua kelele sema nitakuwa mtawala kwa jina la Yesu. Sikiliza, na ukiwa Fireland, Bwana Yesu asifiwe. Yaani jiandae tu kuitwa kitu yoyote. Si ndio mtumishi Kimando? Mama, si ndio? Je, sababu watu walikuwa wanauliza hii kanisa ni ya majini, iko na magari mengi hivi tunakuja nakaa hapo na watu wanachanganya kuna kaje inakaje. Hata hello, Bwana Yesu asifiwe. Tunanunua magari mazito mazito. Yaani unakuja unapaki hapo tu mahali. Unaipost hapo unasema haleluya, unashuka vizuri. Unasema hey, hii kanisa inakuaje? Kwa hiyo sasa unakuja na miguu. Hello? Unajua niliandikia prophet simu jana message nikamwambia mtumishi, haki niombee hii taabu sitaki tena. Angalau nipate gari ya kusafirisha. Nikienda mahali na vyombo, niwe na gari na nikamuuliza bwana mtumishi, si uliniambia nyota yako iling'aa? Hata yangu nataka ing'ae, nipate majitu ya magari. Unajua tulikuwa tunakaa kwa hiyo magari. Pastor, ulikuwa hapa ndani, si ndio? Yaani ulibeba, uliingia. Ulikuwa unasikiaje mtumishi? Eh?
Vizuri kabisa, vizuri.
Yaani unasikia na kama uko mbinguni, uko duniani. Halo? Ambia jirani yako, Yesu ni mzuri, nasema asante.
Yesu ni mzuri, nasema asante.
Halo? Yaani nakwambia nyota iking'aa my brother, unanunua pikipiki zaidi ya 600, magari yanakuwa ukienda nyumbani wanauliza, "Eh, bwana uliendea majini wapi?" Ulikuwa ukiuliza uliendea majini wapi? Waambie ulikuja Fireland. Ah. Ndio ushakuwa na gari. Kuliendaje? Because umekuwa na dream car, ni gani? What is your dream car? Hello? Ah, kisahii ningekuwa nimeulizwa hivi. Ai! Bwana Yesu asifiwe. Tunajenga kanisa linakaa kama stadium kule headquarter. Na hilo kanisa linajenga kama headquarter linakaa kama stadium, na wewe mahali utakuwa unakuja na ligari unalipaki mahali. Say, I'm from Bissil, sio Bisili. No. Inaitwaje? Eh? Gen Z. Eh? Anasema, unajua wakapo wanasema Mbisili. Hey! Lakini wazungu wanasema Bissil.
Besel.
Yeah, where are you coming from?
Besel.
Bissil. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Where are you coming from?
This
Good mama, mpigeni makofi baba. Hallelujah. Unalipaki magari hapo imeandikwa Bissil Fireland. Iko na sticker. Unaona kama ile sticker iko kwa speaker. Iko hapo hapo kwa nyuma, unaona kwa nyuma hapo. Hapo kwa nyuma ya gari hapo umeweka hapo nyuma ya gari iko na picha ya prophet, alafu unasema Bissil Fireland Center, eh? Worship Center hapo umeweka hapo. Na alafu nawaambia na ni nini ya Kikamba hiyo hiyo. Hello? Eh. Na Kimasai sijui ni. Sasa unajua Kimasai hiyo hiyo. Njaa binya eh? Eh, hiyo hiyo. Eh, ilikuwa hivi kisikia hivyo nikiwa nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyota ikishang'aa unakuwa mtawala kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni biashara hakuna mtu anayekupinga. Nyota inang'aa na inazidi iking'aa kwa jina la Yesu. Sema amina. Kama nyota ya Yesu iling'aa na akatawala dunia, na hata yako itang'aa na utatawala dunia kwa jina la Yesu. I came to prophesy today. Yako inaenda kung'aa na utakuwa mtawala. Mama anaenda kutawala na watoto wake. Familia zinaenda kutawala kwa jina la Yesu. Nenda ukakuwa mtawala na utawala kwa jina la Yesu. Nani anayesema tunahubiri injili ya prosperity? Hakuna mtu anataka umasikini. Oh, mimi nilikuwa wakati fulani hivi. Hello. Oh my, I remember.
Yaani siwezi enda na wakati that time tulikuwa huko, sema huko. Hello. Yaani ukiingia kwa hoteli uweze nunulia mrembo chipo ya shilingi 20. Hello. Hata smoky, that time smoky ilikuwa inauzwa 15 bob. Ni wakati gani? Hello. Yaani oh my God. Siku moja nilikuwa pale mali nyumbani, nimevuta maji na mkokoteni, navuta tu. Sasa nimewekelea, nikageuza. Nilipokuwa nageuza, mtu mmoja, mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ametoka Tanzania, ni Mkamba, alikuwa anahubiri. Ameact movie inaitwa Moses, ameact na Kanumba. Sasa alipokuwa navusha maji na mkokoteni, aliniangalia akaniita, wewe ni mtumishi wa Mungu na utaenda mbali. Jioni njoo kwenye crusade. Nikaenda. Haleluya. Nini ilitokea? Akaniambia, aliombea watu wote akamaliza. Alipomaliza kuombea wale watu wote, ikawa the Holy Spirit anamwambia kwamba bado kuna mtu. Ni nani huyo? Masaku. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa chini ya spika, kazungusha macho, akaniona, akaniita. Akaniambia njoo. Alinishika mkono akaniambia, wenye nakuzungusha kwenye madhabahu haya, nenda zunguka dunia mzima ukihubiri Injili. Kuna msichana mmoja nilimuomba nimuoe. Akaniangalia chini, miguu, kiuno, chest, uso, kichwa. Akaniambia you cannot afford to buy me. Unajua nimesema nini? Hello, zile nguo zingine hizo. That time baba ametuacha, tumeachwa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nyota kama haijang'aa, yaani unapataka shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alinidharau, lakini siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Nikaandikwa na women rep wa Makueni. Hii nayo inaenda. Ile ingine kwa wapi? Naomba hii. Hii betri zimeisha. Asante, ubarikiwe. Pigeni makofi. Utaweka hii. Kuimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa ninaimba, nikaona mama za maziwa zinasema amen. Kipindi hicho zilikuwa zinasema haleluya. Saa hiyo zinasema nini? Amen. Tumemaliza nini? Mwendo. Kaja akanisalimia. Akaniuliza unanikumbuka? Nikamwambia mimi sikukumbuki. Nikamuuliza wewe ni nani? Anaambia unakumbuka kipindi fulani ulikuwa unauza maji na mkokoteni, uliniomba nioe na nikakukataa. Saa hiyo hiyo amepigika. Halo? Yaani mimi nakwambia hivi, kama Maria alimzaa Yesu na akamuweka juu ya mahali ng'ombe wanakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Haikumaanishi Yesu alikuwa maskini. No, Jesus was rich. Na huyo Yesu ni tajiri. Mimi leo hii tunajiandaa kuitwa watu tuko na majini. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikamwambia prophet, just say a word. Kama ni magari tunaendesha hapa duniani, sio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri mmoja tu huko huko tulikuwa naye kitambo. Akasema, wachana na huyo. Ako na majini. Nikamwambia wache niende akanigawie moja angalau nyota yangu ing'ae na shida iishe. Halo? Baba, angalau nini? Angalau nini? Nani ako na gari kwenu? Mimi niliona gari imesimama kwenu nyeupe.
Mama, leta mikono yako yote mbili. Baba, ninaachilia utajiri na nyota ya kung'aa na kutawala kwa jina la Yesu. Just I release the power of the anointing in the name of Jesus. Naachilia nguvu ya kupata mali na wealth kwa jina la Yesu. Haijalishi wamesema namna gani, lakini I know God can change the destiny. Shara uiendele wasikala. Hebu geuza mikono yako hivi. Unatafutaga pesa na ziko wapi?
Sisi kwake.
Unatafuta pesa, lakini ukitafuta pesa hujui mahali zinaenda. From today your money is restored in Jesus name. Huwezi piga Yesu makofi. Amen. Mama, nani mgonjwa? Simama. Nani mgonjwa? Nani mgonjwa? Unanijua? Nini?
Kuna ule mzee naishi kwake anaishi na uchungu ya mwili ya mfupa mpaka macho, lakini mimi niliponea kwa crusade. Nashukuru pia.
Ngoja. Wewe ulikuwa mgonjwa. Ulikuwa umegonjeka nini?
Mfupa nilikuwa sana meza mda ya ile ya calcium, nilikuwa nasikia mfupa kila wakati
Yaani unaishi kwa mtu ambaye ni mgonjwa na wewe unakuwa mgonjwa.
mpaka inaitwa allergy, homa yani haishi. Lakini nilipokuja crusade
Ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono moja, sema hata kama mahali ninaishi. Kama kuna magonjwa yako hapo, nikiingia hapo hapo magonjwa yanaenda. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema amen. Aha.
mimi nikaponea kwa crusade,
Prophet alikuombea?
aliniombea nikapona kabisa, sisikii uchungu, lakini mwenye tunakaa naye ndio uchungu mwili sasa mpaka macho.
Aha. In the mighty name of Jesus. Ukienda hapo kwa hiyo ploti na naachilia uponyaji ndani ya ploti. Na ukienda kusalimia mzee kuanzia sasa hivi, in the name of Jesus, we release it in Jesus name. Ili kwa hiyo mzee in Jesus name. Oh, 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 oh. Leta mkono mama. Huyo mzee wao mnasalimiana? Eh? Ninakutuma kwake kwa jina la Yesu, usiongee chochote. Just venye unajua kuna watu ambao ukienda unaenda na hekima. Sababu wengine waamini uponyaji, mtu mwingine tu anaamini kitu fulani, mwingine anaamini uchawi, mwingine anaamini kitu kingine, mwingine anaamini dini yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutuma sasa hivi ukimsalimia kwa jina la Yesu, uponyaji ukaingia. Na hiyo maeneo ambayo unaishi kusipatikane mtu mgonjwa kwa jina la Yesu. Peleka uponyaji hapo. In Jesus name. Amen. Toto, njoo. Unasikiaje kutoka Sunday?
Vizuri.
Ilikuwa shida gani?
Niko na vidonda.
Ilikuwa wapi na wapi? At least ni kweli. Baba, si ndio? Mama, Pastor Sarah.
Hey, zilikuwa zimejaa huku. Ha! Haki Yesu ni mzuri. Ya! Sema amen.
Amen.
Ulikunywa maji venye tulisema. Na ndani unasikiaje mwili? Unakula vizuri?
Mm.
Yaani usiwahi kuwa na ugonjwa kwa jina la Yesu tena. Magonjwa yakikuone unakuwa moto na utawale kwenu katika jina la Yesu. Sema amen. Oh, lima shala bana. Sawa. Wow. Simameni tu kwa miguu. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo unapoenda nyumbani, jua kwamba hii Disemba na kuendelea na ukivuka 2026. 2026 ni mwaka wa kumanifest. Bwana Yesu asifiwe. Na mwaka wa Roho Mtakatifu kufanya kazi. Na mwaka ambao ni wa milango kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa in the realm of the spirit na Prophet Dr. Tito Lemo, next year hii 2026 tunaingia ni mwaka wa manifestation. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kitu na kinaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na umasikini, umasikini unaondoka, utajiri unaonekana. Haleluya. Kama ulikuwa unataka kujenga ploti, ilikuwa kwa akili, inakuwa reality. Bwana Yesu asifiwe. Kama haukuwa na karo ya shule ya watoto kusoma, yani ilikuwa kwenye akili, inakuwa reality. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa doors, milango ambayo inafungika ifunguke kwa jina la Yesu. Sema amen. It is a year of milango ya kufunguka na manifestation, because hiyo kitu inakuja kufanyika na maisha itaenda kuwa vizuri, because 2026 mpaka from now to 2029 hatutakuwa kawaida, hatutakuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, sitakuwa hivi nilivyo. In the name of Jesus. Sema nyota na ing'ae na mimi nitakuwa mtawala. Sema amen. Kuanzia leo naenda kwa mtawala kwa jina la Yesu. Na nyota yako isizimike, ikue kwa jina la Yesu. Sema amen. Mama, unafanya kazi gani? Business. Oh, hey. How are you? How are you? How is you?
I'm fine.
Mambo yako namna gani?
Yako sawa.
Ah, bado si ndio? Lakini after maombi there is some, what do you call it? There is some what?
Kuna mabadiliko.
Oh, there is some mabadiliko. Hallelujah. Wow. Mlilalaje bunjo? Kuja, kuja, kuja. Kuja. Yozalizambe. Hallelujah. Yozalizambe. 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 Shalelele. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Shilelele. Unatawala. Shilelele. Ah.
From today nenda ukatawale kwa jina la Yesu. Hallelujah, Hosanna. How are you? Yuko. Yuko. Yule ni kondoo, achana naye. Yuko. Ha? Alafu I disconnect you with him. Out in the name of Jesus Christ. Amekamata maisha yako. Come out. Achilia. Toka kwa maisha yake. Wewe ambaye umekamata maisha yake, nyota yake. Out in the name of Jesus Christ. Achilia kabisa. Achilia maisha yake. Wewe ambaye ni devil worshiper. Niwe mliyekamata nyota ya hawa. Achilia. Ago. Ago. Kuanzia leo achana na hii familia. Come out. Out in the name of Jesus Christ. Achilia kabisa. Come out. Achilia. Come out. Achilia kabisa. Achilia familia. Iachiliwe. Achilia. Come out. Achilia kabisa. Achilia kabisa. Achilia familia. Achilia familia. Come out. Out. Out in the name of Jesus Christ. Where and go. Achilia mtoto. Come out and go. Nakupiga. Come out. Achilia familia hii. Iachiliwe kabisa. Achilia kabisa. Familia iachiliwe. Familia iachiliwe kwa jina la Yesu. Achilia familia. Mkubwa wenu wako hapa. Wewe mkubwa. Wewe mkubwa. Wewe mkubwa achilia. Wewe mkubwa achilia. Mkubwa achilia. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Come out. Come out in the name of Jesus Christ. Achilia kabisa. Come out.
Umeamua? Rudisha hii nyuma.
Kuja hapa. Toka. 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 Shika mkono vizuri. Wewe Gideon, umekula. Geuza, geuza hiyo. Geuza kabisa. Uko vizuri. Come out. Achilia kabisa. Hiyo ngoma umeshika, hiyo mikono inaachilia moto. Hiyo midole, hiyo mikono inaachilia moto. Hiyo mikono inaachilia moto. Hiyo mikono ninaachilia moto. Hapo umeshika ninaachilia moto. Hapo umeshika ninaachilia moto. Fire is in the name of Jesus. Fire is in the name of Jesus. Tunaachilia moto. Tunaachilia moto. Moja.
Ay, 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 ay.
Moja. Mbili kwa sauti. Tatu. Nne. Tano. Tunaachilia moto. Mara ya sita. Mara ya sita. Mara ya saba. Fire all over the body. Kwa miguu tunaachilia moto. Ndani ya miguu tunaachilia moto. Kwenye mikono tunaachilia moto. In the mighty name of Jesus. Utaachilia mwanamke. Achilia kabisa, toka. Toka, utamwachilia. Come out. Toka. Utamwachilia. Come out. Come out. Mwachilie. Mwachilie. Utaenda. Utaenda. Nimekushika. Nimekushika. Nimekushika mateka. Nimekushika.
Ile na roho la kuona.
Toka. Utatoka. Shika mkono mwingine, shika mkono. Utamwachilia. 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 Come out. I break every power. Achilia kabisa. Mwachilia kabisa. Nimekushika. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako. Huko na wadudu. Gideon. Utafunguliwa ile msiba. Toka. Nimekushika mateka. Nimekushika. Nyinyi mnakaa hapa. Ondoka. Mwachilieni mama. Achilia maisha yake. Achilia ndoa. Achilia ndoa. Ndoa iachiliwe. Watoto waachiliwe. Biashara iachiliwe. Achilia. Come out. 1, 2.
Wewe ni Mungu. Kuja nikurudishie business yako. Unatawala. Wewe ni
Hakuna kama wewe. Tukumisi you. Amen. Hallelujah. Tukumisi you. Amen. Hallelujah. Yozalizambe. Shere mama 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 mama. Shakelebo shala la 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 la. Reshalebo shanda. Inua mikono yako. Mwambie Mungu na nyota yako na ing'ae tena, mwambie akupe utawala. Inua mikono, mwambie Bwana Yesu nipe kutawala. Familia yangu ikatawale, watoto wangu wakatawale. In the realm of the spirit ukatawala katika jina la Yesu. Ukitembea ukaitwa mtawala. Leo kuna watu wanaenda kutawala. Inaachilia roho ya kutawala kwa jina la Yesu. Inua mikono, mwambie Bwana Yesu napokea roho ya kutawala. Rima sheke telebozinda. Tawala mashamba, tawala mifugo, ukatawale mabusiness, mabiashara ukatawale. Kuna watu mtu anaenda kutawala business, mabusiness. Kuna mtu anatawala mabusiness kwenda kwenye boda na manga, kwenda kule holiholi, haraka talabozilaba. Mwambie Bwana Yesu katawale, mwambie Bwana Yesu kufanye kuwa mtawala. Rikalebo sele baba baba baba. Riba sele baba. Kuna watu wanaenda kutawala ndoa zao. Hawako wanatawala ndoa, kuna naachilia roho ya kutawala hata ndoa. In the mighty name of Jesus, kutawala mali. Unaenda kutawala mali kwa jina la Yesu. Unatawala magari, unatawala ndugu zako kwa jina la Yesu. Nyota iking'aa, unapata kutawala kwa jina la Yesu. Rikalebo Yesu alipaa nyota yake ikang'aa na akawa mtawala. Neno ukatawala kwa jina la Yesu. Inua mikono, endelea Bwana, unahitaji kutawala raka la bozidi baba. Inaachilia roho ya kutawala kwa jina la Yesu. Neno kutawala mama, tawala kwa jina la Yesu. Tawala kwa jina la Yesu in the name of Jesus. Mwanao na atawala kwa jina la Yesu. Nyota ya kung'aa ing'ae kwa jina la Yesu. Ukapokea kutawala kwa jina la Yesu. Pokea kutawala. Pokea kutawala. Pokea kutawala. Unaposimama na hii huduma, pokea kutawala in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako kila mtu unapopokea roho ya kutawala katika jina la Yesu. Oh. Ah. Weka tu mikono yako. Hiyo biashara yako inarudi kwa jina la Yesu. Biashara yako inarudi kwa jina la Yesu. Inarudisha biashara yako sasa. Hey! Hey! Biashara yako inarudi. Aliyekamata na mpira, na mpiga, leteni huyo hapa. Kamata yeye. Wewe unakuasha kuanzia leo. Unaosha mikono yako kila mmoja, mama njoo. Rikalebo sala la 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 la. Unatawala business yote in the name of Jesus. Umepigwa miaka nyingi. Umepigwa miaka mingi, usiogope. Usiogope. Unafunguliwa na jina la Yesu. Unapokea nyota ya kutawala. Oh my Father, I release. I release in the name of Jesus. Ipokee nyota ya kutawala kwa jina la Yesu. Shalabo shiriri. Business. Aliyechukua nyota yako ya biashara, nairudisha kwako. Narudisha ya business. Eti unaanza na narudi chini kuanzia leo. Ukianza itarudi chini in the name of Jesus. Achilia. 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 Achilia biashara. Achilia biashara. Mali mliweka. Come out. Out in the name of Jesus Christ. Out. Out in the name of Jesus Christ. Achilia kabisa. Achilia kabisa. Mali mlimkamatia mkamweka. Tunamuondoa hapo. Toka. Toka hapo. Come out. Ondoka. Chukua virago vyako. Chukua virago vyako ondoke. Chukua virago. Chukua virago. Nyama pepo. Nyie wachawi. Mlichukua nyota yake ya business.
Fire. Fire. In the name of Jesus.
Mikono kila mtu niguze hivi. Inua. Leta mikono yako.
Amen. Hallelujah. Yeye Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wewe ni Bwana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Watawala. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Yes. Safari inaendelea katika jina la Yesu wa Nazareti. Elekesho na utawala in the mighty name of Jesus Christ. Yes, tawala. The mighty, pokea kutawala kuanzia leo. Kile kimeshindikana ninaachilia, ninaachilia in the mighty name of Jesus. Yes, yes. Haraka, haraka katika jina la Yesu. Hiyo ni moto, hiyo ni moto, hapa ni moto katika jina la Yesu wa Nazareti. Hiyo ni moto, hiyo ni moto. Yes, I delete every in the mighty name of Jesus. Kila spirit ambayo inawatesa katika familia, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, yes, achia, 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 achia. Huyu mama achia, achia mara moja, achia. Yes, achia. Hiyo ni fire. In the mighty name of Jesus. Achia, achia. Huyu mama achia, achia mara moja, achia. Be free. In the mighty name of Jesus. Yes, yes. Kwa miguu tesekeni, watesi na watesa na watesa ndani ya maisha haya na watesa haraka, tesekeni, tesekeni. The mighty name of Jesus. Yes, na wakamata mateka. In the mighty name of Jesus. Teseka, teseka, teseka haraka, teseka katika jina la Yesu wa Nazareth. Njoo, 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 njoo haraka katika jina la Yesu, inua mikono juu katika jina la Yesu. Yes, naachilia moto in the mighty name of Jesus. Mahali wamewakamata, achia, inua mikono yako juu. Yes, hiyo ni moto. 1, 2, 3, 4, fire. The mighty name of Jesus. Achie, achie kila roho ambayo imekamata maisha yake, akili yake, na is set free. The mighty name of Jesus Christ. Yes, yes, yes. In the mighty name of Jesus.
Unaumwa na macho. For how long?
Katika jina la Yesu.
Imekuwa kwa muda gani?
Yes.
Ha?
Chomekeni.
Nauliza unaumwa na macho?
Mwachieni mtoto.
For how long?
Achieni huyu mtoto.
Kwa muda gani?
Mwachieni. Achiwe.
Mama kwa wapi?
Mtoto achiwe. In the mighty name of Jesus.
Ha?
Achiwe. Achiwe.
Ha?
Inua mikono juu. Katika jina la Yesu
Eh?
Anakuwaga na shida sijui ni gani.
wa Nazareti.
Ana shida.
Ukilala usiku unataka nini?
Na
Kuna ndoto fulani uliota ukiwa umelala uliona nini?
kulinda kwa damu ya Yesu.
Toka! Hiyo magonjwa, come out! Achilia mtoto! Achilia mtoto! Toka! Come out! Achilia mtoto! Hiyo magonjwa nimewashika mateka.
Achiwe.
Achilia mtoto kabisa. Toka! Toka! Hiyo magonjwa!
Achiwe.
Hiyo magonjwa! Hiyo magonjwa! Toka kabisa! Toka! Toka kabisa! Toka kabisa!
Tapika.
Eh?
Yote. Tapika yote.
Eh?
Yote. Hiyo ni leo.
Shika mkono, shika mkono hii.
Haraka.
Ati nini sema wote?
Toa uchawi. Tapika yote. Toa uchawi.
Eh?
Toa uchawi. Yatoke.
Haya.
Tapika yote.
Tukaangalia kwenda.
Yatoka.
Toka!
Yatoka.
Ndio. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. 1, 2, 3.
Yote. Toa yote. Tapika yote. Haraka. Tapika yote. Toa yote.
Simamisha, simamisha.
Toa haraka. Tapika. Tapika uchawi. Achia.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus, I speak healing in the body, in the spirit.
Yes. Toa yote. Toa yote. Haraka.
I surrender the blood of Jesus and the word of the Holy Spirit.
Toa yote. Toa yote.
Be free in Jesus' name.
Uchawi. Toa.
Sema amen.
Toa, toa. Toa yote. Toa yote.
4.
Toa, toa, toa. Toa haraka. Toa uchawi.
Come out.
Tapika yote.
Come out.
Yes.
Simama hapo.
Yes.
Inua mikono.
Toa yote. Fire. Uchawi.
Come out. Toka. Achilia mtoto. Achilia mtoto. Achilia mtoto. Come out. Come out. Msimamishe tena. Come out. Tapika yote. Tapika yote. Tapika yote. Tapika. Tapika. Ondoa kabisa. Ondoa yote. Ondoa yote. Tapika. Tapika yote walikulisha. Tapika yote walikulisha. Ndio hii moja imetapika. Toka hiyo, wewe chukua hiyo imetapika hapa. Toa yote. Toa hiyo ilitapika. Toa hiyo mama imetapika. Toa yote. Toa yote hiyo imetapika. Tapika yote. Toa yote walikulisha. Come out in the name of Jesus. What is this? Hebu angalia kama kuna ingine. Angalia kama kuna kitu kingine hapo. Kuna ingine bado ya weight. Kuna ingine bado ya weight.
Bakishe.
Endelea.
Toa yote. Hakuna kubaki. Hakuna, toa yote. Toa yote. Toa yote. Sema fire. Fire. Katika jina la Yesu. Kuanzia kwa miguu, kwa mikono, kwa tumbo, katika jina la Yesu. Haya, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, anza kutoa, toa, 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 toa. Haraka, haraka, haraka. Toa kabisa, toa katika jina la Yesu. Vinyago vya wachawi, toa sasa, toa, toa yote, toa yote katika jina la Yesu. Hiyo vinyago, toa.
Come out.
Toa kabisa.
Out in the name of Jesus. Toka kabisa. Ondoa zote kwa jina la Yesu. Kila mali mliziweka zote. Hizo mauchawi ulilishwa. Leo ni mwisho wenu. Leo ni mwisho wenu. Toa kabisa.
Toa. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa. Toa. Toa, toa kabisa. Toa, toa kabisa. Toa kabisa hiyo. Toa kabisa hiyo. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa. Toa kabisa. Toa kabisa. Toa. Toa kabisa. Out. Kabisa yote. Toa kabisa. Come out. Toa kabisa. Come out. Out in the name of Jesus Christ. Come out. Toa kabisa. Wewe kuangaisha familia.
Ondoka. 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 Ondoka wewe. Ondoka.
Ondoka.
Ondoka. Toka, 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 toka. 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 Nimekushika mateka. Toka.
Toa, toa.
Ondoka. Ondoka. Toka. Toka kabisa. Toka kabisa. Toka kabisa. Ondoa kabisa. Ondoa. Nenda kuzimu. Nishike mkono. Mwingine kuka hapa.
Toa haraka.
Wewe mama, kuja hapa. Wewe. Wewe. Njoo huku. Shika mkono. Toka kabisa. Enda kuzimu. Piga kelele ukienda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. 1, 2, 3. Inua mikono. Kuja my sister. Come. Simamia tu hapo. Simamia hapo. Hapa. Inua mikono yako juu.
Aliyekamata watoto wako
Aliyekamata usizae.
Yes.
Nafungua kizazi chako.
The name of Jesus.
Nafungua kizazi.
Yes.
Nafungua kizazi.
Yes.
Nafungua kizazi chako.
Fire.
Nafungua kizazi.
Fire.
Nafungua kizazi chako.
Fire.
Nafungua.
Fire.
Nafungua. Kama mimi nina uwezo wa kuzaa, wa kuzalisha mwanamke, hata wewe nakufungua kizazi chako.
Fire. Yes. Fire.
Fungua.
Fire in the name of
Come on, in the name of Jesus Christ.
Yes.
Fungua kizazi cha mwanamke.
Fire.
Fungua kizazi cha mwanamke.
Fire.
Fungua kizazi cha mwanamke. In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Ah, in the name of Jesus Christ. Maana walikufungia.
Yes.
Inakutoa kwa hizo majela zao.
Name of Jesus.
Na kutoa kwa hiyo chupa.
Fire.
Maana kuliweka ndani ya chupa.
Fire.
Na kutoa hapo.
Yes.
Maana walienda kwa mganga.
Yes.
Wakachukua kitambaa nyekundu.
Yes.
Wakafunga tumbo lako usizae.
Jesus.
Nimeshika mateka. Alienda kwa mganga akakufunga.
Yes.
Ndio
Fire. Fire in the name of Jesus. Fire.
Mahali waliko wakakataa.
Fire.
Akasema kwamba hapo umeolewa utaendelea na kuishi na mwanaume.
Yes. Fire.
Wakasema kwamba wakatufunga kutumbo na utawahi zaa.
Yes.
Saa hii na watoa hiyo ya waliokuwekea.
Kwa jina la Yesu.
I reverse them back to the sender. Watawatumia wao waliofunga tumbo lako, ninaichukua sasa, ninawarudisha wao kwa jina la Yesu, ninawarudisha sasa. Sasa nakufungua mahali walikufunga, hiyo kamba nyekundu, hiyo kitambaa chekundu walikufunga, nafungua sasa, nafungua sasa, nafungua sasa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Ah, in the name of Jesus Christ. Funguka, fungua sasa, fungua mwanamke, fungua kizazi, fungua kizazi cha fungua kizazi cha mwanamke.
Yes. Kwa jina la Yesu. Fire. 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 Fire.
Ninakufungua sasa, nafungua sasa, nafungua hiyo kizazi chake right now in the mighty name of Jesus.
Fire. Fire.
Unafunguliwa by fire, by force.
Yes.
Unakimbia bure, tunakushika mateka.
Fire. Yes.
Come out, out, achilia, achilia, achilia.
Yes. Fire.
Come out, out, come out.
Yes.
Yaya, unakupiga hii ni kubwa.
Yes.
Yaya, piga, piga, piga. Yaya, napiga hiyo, piga, piga, piga hiyo. Shika vizuri, Gideon ndio kuna bando. Kamata hiyo, piga. Pasa kimano utakonga mali. Kamata vizuri, piga hiyo. Pasa sala, piga hiyo. Kamata hiyo, piga hiyo. Piga hiyo kabisa. Piga, piga, piga. Piga, piga, piga hiyo. Kamata hiyo, piga vizuri. Piga hiyo, piga, nimeshika mateka. Ah! Ah! Piga hiyo kwa jina la Yesu. Nimeshika mateka. Achilia mwanamke. Achilia mwanamke akazae. Achilia mwanamke akazae. Kwani mlimfungia na nyuzi, mkamfungia na vitambaa vya ujareda. Nimewashika mateka. Nimewashika mateka. Mkaachilia ndoa yake. Mlikamata ndoa yake, mnaiachilia.
Yes.
I destroy every kingdom.
The name of Jesus.
Come out.
Fire.
Come out.
Fire.
Out in the name of Jesus Christ.
The name of Jesus.
I break every power, every spirit ndani ya tumbo ukaachiliwe sasa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Be free.
Kwa jina la Yesu.
Be free.
The name of Jesus.
Be free now.
Fire.
Be free now.
Fire.
Be free now.
Yes.
Be free now.
The name of Jesus.
Be free now. Shika mkono, shika mama, shika mkono hii. Shika mkono mama.
Yes.
Baba kuja. Toka pande ingine. Inua mkono shika vizuri. Shika mkono vizuri. Shika hivi. Inua mkono hivi. Vuta hiyo, vuta. Vuta. Hiyo ni moto. Gideon, inuka mkono.
Kwa jina la Yesu.
Toka, moto, toka. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Bow down your kingdom. Toa utawala wako. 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 Ondoa utawala. Ondoa utawala. Ondoa utawala. Ondoa utawala. Ondoa utawala wako. Ondoa utawala. Ondoa utawala. Ah! Enda kuzimu. Chukua virago vyako. Chukua virago. Chukua virago. Enda. Hapo walikuweka sasa ninakuondoa. Ninakuondoa hapo. Chukua utawala. Chukua utawala. Chukua utawala wako. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Chukua watoto wako. Chukua watoto wako.
2, 3.
Naachilia watoto in the spirit. Simamisha. Simamisha yeye. Lete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa. Mlete Yesu. Ninaachilia watoto. Ninaachilia watoto in the realm of the spirit. Naachilia watoto. Naachilia watoto. Kuanzia leo kizazi chako kimefunguliwa.
Amen.
Nenda ukazae watoto wenye unataka kuanzia leo. Waliokufunga sasa wanaona moto.
Yes.
Lobo shiriba. Hautalia tena.
Yes.
La mashala buyande baba. Risale buyande baba. Oh my Father. My Jesus. Rima sele buyande. Shelebo yanda la buzika laba. Labo selebo zande. Lima ilibo zikili baba. Rima shelebo sande. Lama shakata la buzinda. Liba zolo buyande. Lama kala buziri ba. Lo shalaba. Rikilibo shalaba. Oh my Father. Oh. We give you glory. We give you glory and honor. We give you glory, our Father. We give you glory and honor. Shalom. Twakupa sifa na ibada, twakupa sifa na heshima. Imba kwa nguvu. Nakupa sifa, nakupa sifa na heshima. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana. Shele. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana. Shale. Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa. Shele. Shele. Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana. Shele. Shele. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Imba Baba,
Imba kwa nguvu na kwa serious. Shakata la boshiriba. Yele bosha le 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 le. Shaka la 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 la.
Imba sele. Shalala. Lele. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Seleba.
Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Nenda ukawa mtawala kuanzia leo. Lima shaka talabozika. Ninaita customers kwa jina la Yesu. Na kuitia customer tu mmoja ambaye atakayebadilisha maisha yako. Na kuitia customer mmoja tu atakayebadilisha customer. Wewe sio wale wanawake wanategemea wanaume kwa pesa. Unapenda kujifanyia kazi. Risa labo yandele baba. Inaachilia upako mpya wa kutawala. Go and dominate. Go and dominate, nenda ukatawale. Pokea nguvu pia kuimba kwa jina la Yesu. Biashara yako na inawiri na ikakuinua na mwanao kwa jina la Yesu. Liba shakara. I release the anointing of business. Wewe ukafanya kama biashara dunia mzima. Kuanzia leo hii tafuta passport. Ninaachilia passport kwa maisha yako sasa. Oh my Father, oh my God. Utakuwa mtawala wa kweli nyumbani in your family. In the mighty name of Jesus. Nenda nyota yako ikang'ae kuanzia leo. Nyota yako ikang'ae kuanzia leo. Nyota yako pokea kibali ya kutawala. Oh my Father.
Zako ninainama, mimi ninakuabudu.
Anabadilisha, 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 badilisha, badilisha, anabadilisha, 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 badilisha, badilisha, anabadilisha, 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 badilisha, badilisha, anabadilisha, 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 badilisha, badilisha. He can change it, God. He can change it. He can change it. Change, change. He can change it. He can change it. Anabadilisha, badilisha, badilisha. Lima shakalaba. Risa lebo yanda laba. Lima shelibo yanda laba. I am a winner. You're a winner. You're a winner. Mwanao, your daughter, hatapitia ile maisha umepitia. Mtoto wako hatapitia ile maisha umepitia. Na kuunganisha na hatima yako, na kuunganisha na anga ya mafanikio, na kuunganisha na anga ya utajiri, na kuunganisha na anga kusimamia wokovu mpaka mwisho wa dahari. In the mighty name of Jesus. La kalabozita. Mama, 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 shukuru Mungu wako. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Ninamtangaza yupo. Tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo. Ni kweli Yesu yupo. Tunamtangaza yupo. Tumeona kazi Every power that is overpowering you kupitia kwa baba yako na kwa mama yako, kwa wazazi wako, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, your evil spirit, your evil power, your evil spirit, your evil power, evil powers. I destroy your kingdom. Your kingdom. Wewe uliye ndani yake, umekamata maisha ya baba yake, umekamata maisha na mali. Nimekushika mateka, nimekushika mateka, nimekushika mateka. Achilia, achilia mwanake, mwachilia huyo. I destroy that kingdom, that power. Out in the name of Jesus Christ. Achilia mwanamke. Come out. Evil spirit. Come out. Come out. Achilia. Come out. Achilia. Achilia. Achilia mwanamke.
Kama niko na simu. Wewe kuanzia leo kuwa acha.
Achilia maisha yake. Come out. Achilia. Toka. Tunakuachilia leo. Toka. Toka. Come out. Toka. Come out. Geuza. Sasa kuja nishikilie mafuta. Come out. Geuza. Dada yangu. Wewe. Wewe. Niko hapa. I destroy your kingdom. Aliyesema hutasoma, unasoma leo. Toka. Achilia. Nisikie hivi. Achilia unasoma. Nimekushika mateka. Toka. Toka. Nimekushika. Toka. Toka. Umeenda. Enda. Enda kabisa. Enda kabisa. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Enda kuzimu. Kuzimu. Enda kuzimu. 1, 2, 3.
Kuja. Jiachilie mbele za Bwana. Naachilia nguvu ya kutawala kwa maisha yako. Naachilia nguvu ya kutawala. Uliambia unafanya nini? Watoto wako wapi? Baba anafanya kazi gani? Ha?
Na uondoke hiyo nyumba ya mateso, that family. Umekuja hapa Fireland na uondoke kwa nyumba ya mateso. Ninaitia baba yako customers, mamako kuanzia leo maisha ya hustling kaondoka kupitia wewe kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia Holy Ghost, naachilia nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Hata unaposoma wewe ni university material, hata wewe kosa fare na karo ya shule na kusoma mpaka university. Lima kala mshindi. Nafungua anga ya kutawala kwako, nafungua anga ya wewe kwenda mpaka university. Ulima sheri bayande. Waliosema kwamba nyumba yenu itaishia tu mahali iko, Mungu kuanzia leo anafungua kurasa mpya. Kurasa mpya imefunguliwa nyumbani kwenu. Ile giza ilikuwa inaonekana kwenu inaondoka. Tunaweka mwangaza Nyumba yenu kutoka kwenye gate, katikati ya nyumba na kando ya nyumba yenu. Naachilia Roho Mtakatifu na malaika wawe wanatawala in that family now. Waliosema kwamba hamtatawala, mnaenda kutawala kwa jina la Yesu. Wewe ni mtoto wangapi? Ah? Where is the first born? Ah? Wapi? That was when? Amemaliza shule? Kwenu kuna roho ya kutokumaliza shule. Ukifika hapo, hata kuna kipindi ulikuwa umefika mahali unasema kwamba you will not continue with the education. But from now, roho ya kusoma tunaituma kwako. Kainua kwenu nyota yako ikang'ae. Let your star from today shine. Utashinda kwa jina la Yesu. Bwana boyfriend, kile kinaharibiki wasichana kama wewe, from today I disconnect you na kijana ambaye atakuweka mimba na akimbia na aondoke zake. I disconnect you in Jesus' name. I connect you with a good life in Jesus' name. Mko wangapi kwenu? So first born alienda kwa shosho. Alienda lini? Ah, anasoma ama alimaliza ama aliachia tu? Okay. Na last born fanyika nyota kwa jina la Yesu. Haleluya. Simama tu kwa miguu yako. Kama kuna sadaka yote unaweza sema kwamba nataka nijiconnect na hii madhabahu. When nataka nijiconnect na hii madhabahu, oh la basha. Simama tu kwa miguu yako. You have any sacrifice unaweza sema kwamba nataka nitawale. Unajiconnect unasema kwamba nataka nitawale. Unatoa sacrifice ya kutawala. Kama unaweza kuwa na sacrifice yote ya kutawala, wewe ndio ulete hapa mbele, hata kama ni mtu mmoja, yule mwenyewe anajisikia. Hatu watu lazimishagi watu, mtu tena anajisikia. Penda kuconnect na madhabahu. Wewe ambao hauna kuwa na amani, lakini wewe ambao uko nayo unasema kwamba I want to connect myself na kutawala, because ukuwe mtawala. Tafuta tu sadaka ya kutawala, usema kwamba niko na hiyo kutawala, nitaenda kutawala kwa jina la Yesu. Just connect yourself. Kama iko kwenye simu, chukua namba ya pasta, kama wewe uko nayo njoo pale akwambie uweke, alafu tuombe. You are going, utaenda kutawala kwa jina la Yesu. Wewe chukua sadaka tu ya kutawala, hata kama hauna wewe kuwa na amani, lakini kama uko nayo unahisi in your heart unahitaji kwenda kutawala, do something in the mighty name of Jesus. Kuna mtu nasikia anachemka. Wewe ambao unachemka, endelea na kuchemka, endelea na kuchemka, endelea na kuchemka. Siku moja mtu atakuangalia uliza kwamba kuliendaje. Sacrifice in a matter in the altar kwa jina la Yesu. Hakuna mtu ambaye asimamaki na ibada na kutumikia Mungu aliyoishiwa. Wewe kamata tu sadaka kusema kwamba ninataka na mimi nitawala kwa jina la Yesu. Lima shaka talabozinda libaba. Yote yule unaweza kama uko kwenye simu, njoo hapo kwa pasta akupe namba na akwambie tu kwa masikio, inua tu hiyo sauti. Ye uko unaweza kuwa na sadaka yote unasema kwamba I want to connect myself. Kimbia mbio kwa haraka, nataka nimalize hiyo chapter. Tumalize ibada tuende nyumbani. Kimbia kwa haraka. Oh my Father. Uko na sadaka yote unasema kwamba nini sadaka connect mimi mwenyewe na hii ibada ya kutawala. You're going to make it in Jesus' name. Hujalishi usema kwamba ni aina gani, hapana. Wewe ambao huna kuwa na amani, wenye ambao uko nayo unasikia unachemka ndani ya moyo wako. Na kama hata kama iko kwenye simu, ndio kwa pastor mwambie. It doesn't matter ni ngapi, wewe ndiye mwenyewe unajua kwa moyo wako. Yesu hakuangalia wengine, aliangalia yule mwanamke akatoa kwa wala sababu alitoa sababu alikuwa anapenda. Alikuwa na imani kwamba mambo atakaa mazuri. Nipunguzie speed hapo. Inua tu mikono yako. Baba Mungu nakushukuru, asante. Kuna mtu ambaye anatoa sadaka ya kutawala hata kama ni nini. Naomba Mungu umconnect na chenye ambaye anataka kufanya Mungu. Simjui, mimi simjui, lakini huwa Mungu unayemjua. Oh my Father. Kama Unaokimbia mbele kwa haraka, ishia hapo hapo hapo. Kama unao kimbia mbele, leta tu mkono wako. Yeah. Ni nani kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Baba? Mwingine kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Baba? Ne kama wewe Baba? Ni nani kama wewe Baba? Sikilize. Kata hiyo. Mungu. Dr. Tito Lemo ndio huduma ya Fireland Worship Center Shalom Kenya ijulikane dunia mzima. Alitoa sacrifice. Hallelujah. Na si ati alitoa tu ni kwa ajili alikuwa anataka, hapana. Alikaa maisha akaona kwamba hatuwezi endelea namna hii. Leo imeenda dunia mzima. Wakati alitoa prophecy ya 2022 ya president mwenye current president wa Kenya, wengi walimtukana wakaona ni mtu amepagawa na akili, nabii ambaye haeleweki. Lakini baadaye muda aliwaambia, just give me time, time will tell. Kuliendelea kidogo, watu walimiminika pale wakitafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 2027 nataka nikuandae nikwambie kwamba wewe ambaye unakuja hapo usione kwamba wewe ni mtu ambaye si wa maana. Wewe ni wa maana sana. Wewe uko na, wewe ni wa maana sana. Unaweza kuwa umekosa leo, lakini uko na hiyo hamu ya kusema kwamba pastor, I can do, lakini hiyo roho ulionayo neno ukapate kwa jina la Yesu. Usikose kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa leo wewe unapata vitu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Usione kwamba wewe hauna, tulia. God is going to give you. Na Mungu akikupea usiwe mlafi. Tumikia Mungu. Huduma hii inaenda kuwa kubwa. Wakati huduma hii inainuka na wewe inuka. Wakati mama anaendesha gari na wewe endesha. Bwana asifiwe. Mtumishi Pastor Sarah akivaa nguo mzuri na wewe vaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nabii Dr. Tito Lemo anasema kwamba yeye akivaa suti nzuri na sisi kama wanaye tunakuwa tuna maisha mazuri. Akiendesha V8, sisi tunaendesha maprado na tunaenda. Akinunua mandege na sisi pia tunanunua. Haleluya. Kukitokea msafara wa mandege hapa juu ya angani, zikienda zikimsindikiza kwa mkutano, wewe unakuwa na yako iko hapo unaweka mafuta. Bible says ni jaribuni. Mungu anasema tumujaribu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema tumujaribu. Haleluya. Mungu na akubariki. You are going far. Nenda ukatawale kwa jina la Yesu. Mwingine, leta mkono. Nenda katawale kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Nenda katawale kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Mungu na wabariki na watende mema. Salimia jirani yako, mshike mkono. Shika jirani mkono hivi. Jirani, mwambie Shalom Kenya.
Shalom Kenya.
Shalom Kenya.
Shalom Kenya.
Shalom kwenu.
Shalom.
Mwambie from today unaenda kutawala na utashinda kwa jina la Yesu.
From today unaenda kutawala na utashinda Kwa jina la Yesu.
Sema amen. Naomba inue mikono yako juu ninapomleta Pastor Sarah. Naomba wangapi wanapenda Pastor Sarah? Do you love her? Yes. Ai, mwingine anasema Pastor, yes. Hello. Hello, yes. Hello. Wangapi wanapenda Pastor Sarah? Mwingine anasema anapenda lakini ndani. Leo Reverend Kimana ametuhubiria about love. Sema love. Sio nini? Sio nini? Love. Hivi kuna vitu vilitoka kwa mama, hizi vitu ni nini? Ukweli. Nilikuwa nimesahau. Chineke.
Tutafanya aje? Reverend Kimani, hizi tutafanya aje? Sasa tafuteni nini? Tukuni. Mama, hizi vitu nilicho ni ango, wewe pole. Sasa ndio karibu niseme vibaya, pole. Wewe kata kata hiyo.
Hivi kama uko na mimba vile mtoto anakuangalia hivi.
Luko huku hivi. Ati Sandy ngoja. Ati
Watu wakakuja hapa sana venye uliguza tumbo hivi iligeuka hii side.
Aha.
Na ndio maana nilikuwa nashika hii.
Aha.
Nilikuwa nasikia kama ni mtoto ako ndani anarusha miguu hivi.
Na saa hii?
Hakuna kitu.
Pigia Yesu makofi, vigelegele. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia jirani yako na mimi nitapata ushuhuda.
Amen.
Piga vigelegele kwa Yesu. Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe.
Fanya hivi kila mtu, fanya hivi kila mtu. Namna hii. Namna hii. Wewe. Hapo wengine wanajifanya. Hata mtu anajifanya hawezi kudansi. Twende. Namna hii. Reverend Kimando. Sasa sasa. Namna hii, namna hii. Sasa sasa namna hii. Vigelegele kwa Yesu. Haya, namna hii.
Tawala Baba, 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 tawala Baba.
Twende. Twende, twende, twende. Tena hapo bwana, twende, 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 weka nini chini. Hapo twende, twende, twende. Kuja, kuja, kuja. Kuja kidogo. Haya, wanapeana hii, peana hii. Sasa sawa, shika hii.
Haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Oh!
Jesus.
Mungu awabariki.
Amen.
Karibu sana Pastor Sarah.
Hallelujah.
Mungu anawabariki sana.
Hallelujah.
Shalom Kenya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Makofi mazuri kwa Bwana. Haleluya. Na shangwe nzuri kabisa kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana ametenda. Bwana ni mkuu. Nafurahia ibada ya siku ya leo. Asante sana mtumishi na watumishi wale wengine kwa nyumba. Mungu awabariki sana kwa matendo mazuri.
Matthew. Sema Matthew. Sema Matthew. Ni Matthew ama ni Matthew? Na Matthew ni gani? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunashukuru Mungu kuwa hapa, viewers wherever you are, viewers all over the world in the name of Jesus. Shalom Kenya, Shalom Finland. Mwambie jirani yako Shalom Kenya. Mwambie Shalom Finland. Sema amen. Hallelujah. Dakika 5 tutakuwa tumeenda, tutakuwa tumemaliza ujumbe, then tutakuwa tumeondoka. And I know all shall be well. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kuwa na mama yetu hapa, our pastor, our host pastor, Ambaye ni Pastor Sara. Pigeni makofi mtumishi wa Mungu Pastor Sara. Wewe acha makofi ya uchoyo, ongeza makofi. Hello. Ya, tunashukuru Mungu pia kwa Reverend Kimando, mpigie mtumishi Reverend Kimando makofi. Tuko na Gideoni. Amen. Na wewe pia amen. Ambia jirani yako na wewe nipigie makofi. Hello. Ukiona akupigia makofi ama kwa hiyo kiti. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haya, pigia Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Are you ready? Sema amen. Wangapi wanapenda prophet? Wacha tusikie ana yapi ya kutuambia. Haleluya.
Sana watu wa Mungu wa
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari kusikiliza nabii wa Mungu kama ametusalimia? Amen. Hai, mwingine anainua mkono anasema, "Ai, prophet. Mr. Hello. Mwambie jirani yako. Mwambie huko ni fire. Amen. Haleluya. Karibu sana nabii wa Mungu Prophet Dr. Tito Lemo. Asante.
Haleluya. Shalom sana watu wa Mungu, watu wa BC.
Mwambieni shalom tena. Amen.
Meisisi Yesu oleng.
Ongeza tena.
Hata iwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Amen.
Majina yangu ni Prophet Dr. Tito Lemo
Yes.
wa huduma hii, kiongozi wa huduma hii. Nawakaribisha sana.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya jinsi ambavyo mumekuja kumtumikia Mungu na kumuabudu pamoja nasi as well. Nafurahi. Huwa ninatumiwa video na nafurahi sana kwa jinsi ambavyo mnaendelea. Kila safari huwa inaanza na hatua moja.
Amen.
Hapa mtajaa mpaka ikose mahali kukaa katika siku zijazo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo msiogope.
Amen.
Mungu ako pamoja na nyinyi, na pia tuko pamoja kabisa na tunawaombea.
Yes. Yes. Amen.
Nitakuja, ninapanga kuja, mtatangaziwa tu siku ile nitakuja, na itakuwa ya baraka sana.
Yes. Yes. Amen.
Tuje tukae pamoja, tufanye revival ya ndani, na bado tu tuna mpango ile ya kujenga
Yes.
kanisa tu ya mabati. Tutaacha kutumia tent very soon, lakini tuendelee kuombeana, ombea huduma, ombeaneni, ombea watumishi, watumishi wawaombee, mniombee pia, mimi nawaombea.
Yes. Amen. Amen.
Niseme tu niwatakie Merry Christmas and Happy New Year ambaye inakuja, na kutakuwa tu hapa na mkesha vile vile ya kuruka mwaka kama vile inafanyika katika makanisa yetu yote hapa Kenya na kule Tanzania na Marekani. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, niwatakie ibada njema yenye baraka. Niseme tu hakika tutashinda.
Inua mkono, sema hakika tutashinda.
Hakika tutashinda.
Ongezea mtumishi wa nguvu makofi, vigelegele. Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu. Sio upige makofi. Halo. Halo.